Pamoja nami kitabu cha Wakorinto wa pili 5:17.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Aha, tusome tena kwa sauti wote, twende.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Baba Mungu, asante kwa sababu leo neno lako limefanikiwa na limethibitika juu ya kila nafsi mahali hapa. Nakushukuru Bwana katika Kristo Yesu. Amen. Sasa somo linaitwa Kiumbe Kipya. Akipatikani kwa njia nyingine yoyote katika mifumo. Hakuna mwanadamu anaweza akazaa kiumbe kipya. Mtu anapoitwa kiumbe kipya, huyu ndio kiumbe wa kipekee mwenye namna yake ambaye ametofautishwa na viumbe vyote. Thamani ya kiumbe huyu imepitiliza fahamu. Huyu kiumbe kipya yeye anapatikana kwa njia tofauti. Mwanamke akienda leba anatoka na mtoto, lakini huyo mtoto haitwi kiumbe kipya. Hata Mungu hamuiti kiumbe kipya. Sisi wenyewe hatukuwahi kujitafutia kwamba tuna mifumo yetu itufanye kuwa kiumbe kipya. Lakini ni Baba Mungu ndiye amezalisha mfumo, amezalisha michakato, amefanya uwekezaji wa mtu mmoja awe mwanadamu wa kimaajabu anayeitwa kiumbe kipya. Huyu kiumbe kipya ndiye mtu wa daraja la kwanza duniani. Kiumbe kipya ni kiumbe bora kupita malaika, kwa sababu hata malaika wanatumikia kiumbe kipya. Biblia ilipoangalia kiumbe ilikosa jina, ilikosa jina kwamba labda hiki kiumbe kiitwe Joni au kiitwe Maria au kiitwe Andrea. Majina yote yalipungua uwezo, majina yote yalipungua uwezo, na bado ikabakia katika umilele mbinguni duniani kwamba hawa viumbe wataitwa viumbe vipya. Siongelee kiumbe ambacho hakipo, ninaongelea kiumbe yamkini ndicho ambacho kimekaa kwenye hicho kiti mchana wa leo. Hiki kiumbe hakiitwi kipya kwa sababu kipo kanisani. Hakiitwi kiumbe kipya kwa sababu kina Biblia. Hakiitwi kiumbe kipya kwa sababu kina jina moja hivi linaitwa jina la Kikristo. Hakiitwi kiumbe kipya kwa sababu baba yake na mama yake wana jina la Kikristo. Bible inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa, sio atakuwa, amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama sasa yamekuwa Mapya. Kwa kiumbe kipya huwa kinazaliwa kwa nguvu ya kuishi ndani ya Kristo. Very important. Kiumbe kipya uzaliwa au upatikana kwa nguvu ya kuishi ndani ya Kristo. Hakuna mahali pengine popote panaweza kuzalisha kiumbe kipya. Hiki kiumbe kipya kinaogopewa na mashetani yote. Mashetani yanapoona kiumbe kipya yanaona kama amemuona Mungu. Kwa sababu hii kiumbe hakijawahi kuishi nje ya Kristo. Hiki kiumbe utukufu wake na wasifu wake na nguvu zake na maajabu yake ni pale kinapoishi. Huyu kiumbe kipya anaishi ndani ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, hiki kiumbe kipya kinaishi ndani ya Kristo. Kwa uharibifu wowote ukija, badala ya kuona kiumbe kinaanza kumuona Kristo. Mishale ikirushwa juu ya hiki kiumbe haiwezi kumfikia, kwa sababu hii mishale kabla haijamfikia huyu kiumbe kipya, inabidi kwanza hiyo mishale ikutane na Kristo. Kwa hiyo kiumbe kipya kimeshindikana dhidi ya uharibifu. Hata ukisema maneno mabaya juu ya huyu kiumbe kipya, hayo maneno hayawezi kumdhuru, kwa sababu hayawezi kumfikia yeye. Huyu kiumbe kipya anaishi ndani ya Kristo Yesu. Ndimo maneno yake yanapozaliwa, ndipo maneno yake yalipo. Kwa maneno mengine mengine haya kwake hayafiki. Mwambie jirani yako, anamuongelea kiumbe kipya na anahisi inawezekana ni wewe. Vijana wengi wanahaha, ni binti gani wa kuoa? Ni muoe nani? Ni muoe nani? Ni muoe nani? Na wasichana wengi wanapata shida, ni yupi aliye sahihi? Anakuja mwenye hela, anakuja na msomi, na anakuja mwingine hana kitu. Lakini mwenye sifa ya kukuoa ni yupi? Mimi nataka nikwambie, kama kuna kijana yuko ndani ya Kristo amekuja kukuoa, olewa. Narudia, kama yupo kijana anaitwa kiumbe kipya, yuko ndani ya Kristo, amekuja kwenye maisha yako akapropose, na mara moja tu kubali, mara hiyo hiyo moja kubali, kwa sababu ana mbingu, ana mbingu, ana akili ya Mungu, ana tabia ya Mungu, ana mtazamo wa Mungu, ana nguvu za Mungu, ana kibali cha Bwana, ana rehema za Bwana. Ukimwona msichana na ukaona huyu ni kiumbe kipya, muoe. Ukimuona msichana ni kiumbe kipya, muoe. Usiangalie pua yake, usiangalie mdomo. Wewe ukishajua huyu ni kiumbe kipya, unajua ukija kanisani Lazima upanie kuwa kiumbe kipya. Usije kanisani kuwasindikiza watu. Amua kuwa kiumbe kipya. Kama ulivyoamua kuokoka, sasa inakupasa uamue kuwa kiumbe kipya. Kwa sababu mchakato wa kuwa kiumbe kipya ni wewe unatakiwa uingie ndani ya Kristo. Nini maana ya kuingia ndani ya Kristo? Kuingia ndani ya Kristo, ukumbuke Kristo ni neno. Kuingia ndani ya Kristo ni kuingia ndani ya neno. Lugha rahisi ni ipi? Ni kutawaliwa na neno. Ukumbuke Bible inasema mtu akiwa ndani, akiwa ndani, niko ndani, sio ya kikapu, ndani ya Kristo ambaye yeye hana mwanzo hana mwisho. Alikuwepo kabla ya chochote. Yeye ndiye chanzo cha kila kitu, na vyote vimeshikiliwa katika uhai wake, vyote vinaishi katika yeye. Pasipo yeye haikufanyika chochote kilichofanyika. Mimi nimeokoka, sasa nimechukua hatua ya pili ya kuishi ndani ya neno. Hapa kuna siri ya ajabu. Siri ya kwanza inayotokea ukiwa ndani ya Kristo, yote yaliyoitwa ya kale. Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa ukiangalia kila mtu ana ya kale yake, ana mambo yake ya zamani. Kila mtu kuna mambo ya zamani, yani utamani hata mtu ajue ukweli. Hey. Hao watu walikuwa wanaongea mambo waliokuwa wanayapitia kabla hawajakutana na Yesu. Na hapa ni bado. Hey. Hao wakikubali kukaa ndani ya neno, shuhuda zao sio za kawaida. Sasa ushuhuda ni mkubwa mno wa mtu kuwa ndani ya Kristo, kwa sababu wewe unakuwa ni kiumbe wa kipekee, kiumbe tata usieleweka. Jesus. Kwa sababu watu wanapotazamia kwamba hili hapa jambo litamshusha moyo, wanashangaa. Wengine wote wameshuka moyo, lakini kiumbe kipya alipotakiwa ashuke moyo ndo amepanda moyo. Jesus. Unapomsubiri kiumbe kipya aliye, utamkuta kicheko hakikauki. My God. Kiumbe kipya eleweki. Hata kama hana hela mfukoni, utazania ana bilioni 1. Jesus. Kiumbe kipya aeleweki. Anaweza akawa ametembea kwa mguu kutoka Tegeta mpaka Kawe hapa, lakini angalia kiatu chake, angalia kiatu chake kinang'aa kuliko watu waliotoka Kawe. Jesus. Magonjwa yakija, nataka nikwambie kiumbe kipya ndani yake kumejaa uzima kiwango ambacho magonjwa yakija yana punch. Magonjwa yakija yana punch. Magonjwa yakija yana punch. Magonjwa yakija yana punch. Hey, Jesus. Huyu ni kiumbe wa kimaajabu, lakini anazaliwa kwa yeye kuwa ndani ya Kristo. Sasa kuwa ndani ya Kristo nimesema ni kuwa ndani ya neno. Kama vile ambavyo Biblia inasema, tutasoma kidogo. Tutasoma.
Fungua Yohana, very important. Fungua Yohana 15. Tutasoma pale. Moja, tusome
Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu, nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
mstari wa 6.
Mtu asipokaa ndani yangu, hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea.
Kuna maisha ya kukaa ndani yake. Hapa anajaribu kujionyesha kwamba yeye ni shina. Yeye ni shina la mzabibu. Alafu anataka atuone sisi ni matawi yaliyoungwa ndani ya shina yeye. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, shina lilivyo ndivyo tawi litakavyokuwa. Yaani kama kuna maadui wa Mungu wanateseka kwa ajili ya kuwepo kwake Baba Mungu, watateseka sana kwa ajili yako. Sikiliza, kuna mtu aliwahi kuitwa ewe mtesaji wa Israeli. Ewe mtesaji wa Israeli. Sikiliza, sio tu kwamba unapokuwa kiumbe kipya kuna maadui wanateseka kwa ajili yako, lakini wewe mwenyewe unaitwa mtesaji, mtesaji wa uharibifu. Kwamba unapotokea magonjwa yanateseka, unapotokea hofu zinateseka, unapotokea huzuni zinateseka, unapotokea kila kiovu kinateseka, malango ya majini yanateseka, uchawi unateseka, uganga unateseka, ushirikina unateseka, kila jina ovu linateseka. Ukiwa kiumbe kipya huwezi kuhama mtaa kwa sababu ya Jesus. Watahama wao, wewe huwezi kuhama. Kwa nini uhame? Kwa nini uhame? Wanaoteseka ndio wahame. Jesus. Piga makofi kwa Yesu. Sikiliza, kiumbe kipya ndicho kiumbe tishio dunia nzima. Kuna viumbe tunaviona sasa hivi vinaitwa sijui aliens. Vile viumbe watu wanasema kwamba ni tishio kwa wanadamu, lakini nataka nikwambie hakuna kiumbe tishio kama kiumbe kipya. Hata hao ma-aliens watakuogopa wewe kwa sababu husomeki, hueleweki, hukadiriki, huchunguziki. Wewe ni gumzo. Mwambie jirani yako, wewe ni gumzo. Kuna vikao vinakaliwa paka rohoni kwa ajili yako. Wachawi wote wamesalimisha mikono yao, wamekushindwa. Hey, piga kelele kwa Yesu. Sikiliza, anasema pasipo mimi ninyi hamwezi jambo lolote. Tawi lisipokaa ndani ya shina haliwezi kuzaa, haliwezi kuwa na matunda, haliwezi kuwa na athari, haliwezi kuwa na mguso, haliwezi kuwa na matokeo. Kwa hiyo mimi na wewe kukaa ndani ya neno sio hiari, ni lazima. Jesus, mwambie jirani yako, Yesu anakaa ndani yako, lakini na wewe kukaa ndani ya neno ni lazima, sio hiari. Mwambie ili balance, mwambie ili equation iwe balanced, lazima iwe hivi: Yesu anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani ya neno. Hapo tayari umefanikiwa. Mwambie hapo umefanikiwa. Mwambie balance, I mean equation, are you balanced? Mwambie kwa sauti. Mwambie equation, are you balanced? Ikiwa tu Yesu anakaa ndani yako. Lazima iwe anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani ya neno lake. Ukikaa ndani ya neno lake kwa maana ipi? Ina maana kama nakaa ndani ya neno lake, nimekubali kuendeshwa na kila neno lake. Nimekubali kupatikana kwa kila anachokisema. Hey, Jesus. Wafilipi 2:12-13. Wale waongofu wapya mpo? Nyie mmeokoka uwanjani mpo? Mpo? Ya, tunawakaribisha ndani ya neno. Tunawakaribisha ndani ya neno. Ujasiri wa sisi kuja pale kiwanjani ni kwa sababu tulikubali kukaa ndani ya neno. Na Yesu ameshaingia ndani yenu. Sasa wiki hii na nyinyi tunawakaribisha kuingia ndani ya neno. Mkiingia ndani ya neno wiki moja tu, mtakuwa na ushuhuda mpya. Mtakuwa na sio huwa uwanjani, mtakuwa na ushuhuda mpya. Kwa sababu neno ndio deliverance namba 1. Anasema kwamba ulituma neno lake ili liwaponye na kuwatoa kwenye maangamizo. Ulituma. Sasa kama wewe unakaa ndani ya neno, deliverance yako ni ya kiwango gani? Tutasoma sawa Filipi 2:12 na 13. Moja, tusome twende.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyoitii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Turudie tena kwa sauti wote. Weka macho yako hapo. 12 tusome wote, twende.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyoitii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Sasa unamuona hapa Paulo aongei na mataifa, yani watu wasioamini. Anaongea na wapendwa wake. Anawaagiza kama mlivyotii siku zote. Anawapa maelekezo. 12 weka tena. Kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nikiwepo tu, bali sasa zaidi sana hata mimi nisipokuwapo. What? Jesus. Sasa huu ni ufunuo unaomfanya mtu aonekane anaishi ndani ya. Kwa sababu huyu mtu kwake kufanya anachokisema Mungu ni maisha. Yaani sio kwamba nafanya anachokisema Mungu eti kwa sababu Apostle Ndegi yupo. Mwambie jirani yako huu ni ushamba. Sifanyi anachokisema Mungu eti kwa sababu Lilian Ndegi yupo. Who is Lilian Ndegi? Sikiliza. Sifanyi anachokisema Mungu eti kwa sababu kiongozi wa zoni yupo. Yaani awepo mtu asiwepo. Mimi nimeyatoa maisha yangu. Kila Mungu anachosema ninafanya. Kila Mungu anachosema ninafanya.
Kumbe kwa kufanya hivi ndio namaanisha maisha yangu yamo ndani ya Kristo, yamo ndani ya neno. Na ametumia lugha ya kimaajabu. Anasema sasa, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kwa kutetemeka. Kumbe ninapofanya kila Mungu anachoniambia, kumbe hapo ndipo ambapo nadhihirisha kwamba naufanyia kazi wokovu wangu. Aha, kwa maana ipi? Naufanyia kazi wokovu wangu ili uniletee matunda. Naufanyia kazi wokovu wangu ili niwe na matokeo. Yaani mtu aliyeokoka ana kisehemu chake cha utendaji. Huwezi kusema nimempokea Yesu alafu upo tu. Nakwambia utapata shida kama watu wengine. Lakini kuna siri ya kutofautishwa, kuna siri ya kujengwa ili uwe kiumbe kipya. Oh Jehova, unahitaji kutii kila siku, siku zote, kila kitu, bila kuangalia nani yupo nani hayupo. Sema, ewe Roho Mtakatifu, nipe kuutendea kazi wokovu wangu kwa kutii neno lako kila siku. Na kuanzia leo sitaangalia mazingira, sitaangalia atakayenisifia, siangalie wa kunitia moyo, siangalie wa kunipaka mafuta, siangalie wengine wanaonaje, wawepo wasiwepo. Huu ni wajibu wangu wa wokovu, kufanya unachokisema. Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Anasema utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka, huku mkijua ya kwamba sio mwanadamu anafanya kazi ndani yenu, lakini yuko Mungu anayefanya kazi ndani yenu kupitia ili neno mnalolitii. Usipokubali kulichukua neno, tayari anayekaa ndani yako hana kazi. Apostle Nyakula Ndege anapenda kusema kitendea kazi cha Roho Mtakatifu ni neno. Ndio maana unaona nchi ilikuwa ukiwa na utupu, Roho wa Mungu alitulia, neno alikusemwa, akawa ametulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Lakini neno lilipokuja, Roho Mtakatifu ndo akawa mtendaji wa hilo neno, ili wewe umuone Roho wa Mungu akifanya maajabu kwenye maisha yako. Ingiza neno ndani yako, ingiza neno ndani yako, ingiza neno ndani yako. Likubali neno, liamini neno, litii neno, litendee kazi neno. Utauona mlipuko wa mtu ambaye ni wa kimaajabu, anaitwa kiumbe kipya. Huyo mtu mtii. Muulize mtu alikuwa anaitwa Ibrahim. Yeye alikuwa tu ni mtii wa neno. Mungu alipomwambia Ibrahim, toka uende, alitii. Akamwambia Ibrahim, tailiwa, akatailiwa. Akamwambia watu wote wa nyumbani mwako watailiwe, akawataili wote. Akamwambia Ibrahim, huyo mtoto ameshakuwa kijana, nataka umtoe sadaka ya kuteketezwa kwenye mlima Moria. Ibrahim alimtoa. Leo Ibrahim amekuwa ni baba wa imani, ana jina la maajabu, ana utukufu wa maajabu. Hamna mtu unaweza kumkataa. Lakini nguvu yake Ibrahim ambayo mpaka leo ndiyo nguvu ya Mkristo. Mkristo kama aliishi neno ni kopo. Lakini Mkristo akiwa ndani ya neno, hicho ni kiumbe, hauwezi kukizuia. Na mchana wa leo Niko kusema hapa, na waona wanaolitii neno, na waona wanaolitimiliza neno. Tunaposema tuko ndani ya Kristo, ina maana tunatawaliwa na Kristo, tunatawaliwa na neno, tunalifanya neno, sio matakwa yetu, sio matakwa ya wanadamu. Tunaishi neno kwenye mazingira yoyote, hali yoyote, hata kama watu hawataki, sisi tuko tayari hata kufa, tunalifanya neno. Hivi akitokea mtu hapa sasa hivi, haya majira tulionayo, akija mtu akaingia, mlango upi atokee hapa, alafu wavamia hapa kama 20, waseme anayesema Yesu ni Bwana simama. Muulize jirani yako, utasimama? Utasema oh, mimi nilikuja kumsindikiza muongofu mpya, mimi sio wa kanisa hili, Yesu simjui. Mtii Kristo hata kama mtutu uko mbele yetu, hata kama tunakufa. Ukisha kubali maisha yako yako ndani ya Kristo, haijalishi nini kinakuja mbele, utabaki kumtii Kristo. Hata kama madaktari wanakuambia achana na huyo Yesu, zaa, zaa, una miaka 40, zaa, utamwambia niko tayari kuondoka duniani bila mtoto, lakini siwezi kuzaa nje ya Kristo. Huyu Kristo yeye mwenyewe yeye ndo ana hatima yangu. Yeye Kristo huyu, kama yeye anataka, yeye kama ameplani kwenye neno lake kunipa mume, hata nikifika miaka 50 anaweza kunipa mume. Jesus. Wale waliotangulia walikuwa serious kwenye imani, kwa sababu wao na neno walikubali kuwa kitu kimoja. Mwambie jirani yako, mimi na neno ni kitu kimoja. Mwambie mimi huwezi kunitenganisha na neno. Kama vile mtu akiweka mchaichai kwenye maji akachemka, leo unamwambia ondoa hii rangi ya mchaichai kwenye haya maji, vile haiwezekani. Ndivyo ulivyo wewe na neno ni mmoja. Ukiamka neno, ukienda neno, ukiwaza neno, ukiingia neno, ukitembea neno, ukiota unaota neno. Sio unaota shetani mmoja amekuwa mme wako. No, hiyo kitu haipo. Hiyo Jesus, hiyo kitu haitakutokea kwa jina la Yesu. Utaota neno na kazi zake, neno na matendo yake, neno na fahari zake, neno na maajabu yake, neno na uzima wake. Lakini kuota mapooza sio fungu lako. Kwamba unaota kabisa wanakukimbiza, wanakukimbiza, haipo. Kama utaota Jesus, utaota vitu ambavyo vinakujenga, vinakuheshimisha, vinakubariki, vinakupa kibali. Jesus. Sio unaota alafu umeshikilia moyo. Jesus. Kumbe ilikuwa ni ndoto tu. Hizo ndoto zimepigwa marufuku kwa watu walio ndani ya Kristo Yesu. Hey, mshangilie Roho Mtakatifu. Mshangilie Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo ili niweze kuumbika kuwa ndani ya Kristo, cha kwanza lazima niokoke. Lazima niokoke. Kitu cha pili, lazima Niufanyie kazi wokovu wangu. Lazima niufanyie kazi wokovu wangu kwa kuwa mtii kwa kila neno analoniambia Baba yangu ambaye mimi niko ndani yake. Cha tatu, lazima nitambue ushirika. Lazima nitambue ushirika usioondolewa nilionao mimi na Baba. Lazima nitambue ushirika nilionao mimi na Baba. Ushirika huu ni kama vile wa shina na tawi. Namba nne, inanipasa kutambua maongozi. Inanipasa kutambua maongozi ya sauti yake kwa Roho Mtakatifu aliyenipa. Imenipasa kutambua maongozi ya sauti yake kwa Roho Mtakatifu aliyenipa. Haya maongozi yake yanakuwa kama mchungaji na kondoo. Mchungaji na kondoo. Sifa, unanisikiliza? Sifa, unanisikiliza? Haya maongozi yake yanakuwa kama mchungaji na kondoo. Mambo ambayo ni vizuizi, ni vizuizi vinavyoniweka mbali, na Kristo. Vizuizi vinavyoniweka mbali na Kristo. Kitu cha kwanza ni uchanga wa kiroho wa muda mrefu. Uchanga wa kiroho wa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Uchanga wa kiroho wa muda mrefu. Uchanga wa kiroho una limit. Ndio maana mtu akiokoka tu anatakiwa apate maziwa ya akili yasiyogoshiwa ili aweze kukulia wokovu, ili aweze kusimama mwenyewe, aweze kulitendea kazi neno. Namba mbili, kuna kitu kinaitwa ngome. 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 Ngome pia ni kizuizi kinachonifanya mimi kuwa mbali na Kristo. Ngome ni nini? Ngome ni elimu yoyote ninayoiamini, ninayoikubali, lakini hiyo elimu iko kinyume na elimu ya Kristo. Kama kuna elimu imetangulia ndani yangu na ina nguvu, inaweza kuzuia ile kweli ya Kristo kupata nafasi ndani yangu. Hii ngome inaweza ikawa ni mafundisho ya dini, mafundisho ya dini. Inaweza ikawa hali za mila, lakini inaweza ikawa ni hali za utamaduni. Naongea na kanisa. Jambo la tatu ni uvamizi. Uvamizi wa nguvu za giza. Biblia inasema mwivi haji ila achinje, auwe na kuharibu. Kwa hiyo ninaweza nikakaa kwenye madhabahu ya uharibifu Mpaka nikakata tamaa hata kuchukua hatua ya kuwa na mwingiliano na neno. Lakini hiyo ni mikakati ya adui ambayo haina nguvu ikiwa utapata mtu sahihi wa kuongoza kuijua kweli ya Mungu. Kitu kingine kinachokuweza kuweka mbali na Kristo ni mafundisho potofu. Mafundisho potofu. Hebu tuangalie faida za kuwa ndani ya Kristo. Faida za kuwa ndani ya Kristo. Faida ya kwanza nazitaja tu, siwezi kuelezea, muda wangu umeisha. Faida ya kwanza, kutumika katika akili, kutumika katika akili ya kiungu. Kutumika katika akili ya kiungu. Namba 2, kuibeba asili ya tabia za kiungu. Kuibeba asili ya tabia za kiungu. Namba 4, kuwa na mamlaka, kuwa na mamlaka ya kimbingu. Kuwa na mamlaka ya kimbingu. Kutumika katika ulinzi wa kiungu. Kutumika katika ulinzi wa kiungu. Namba 5, kuwa na furaha, amani na pumziko. Kuwa na furaha, amani na pumziko. Namba 5, uhuru wa kiungu. Uhuru wa kiungu. Namba 6, kibali kwa Mungu na kibali kwa wanadamu. Ustawi na mafanikio. Ustawi na mafanikio. Naomba umwambie jirani yako, wewe ndio kiumbe kile. Mwambie wewe ndio kiumbe kile cha ajabu mno, unaitwa kiumbe kipya. Mwambie unahitaji tu kukubali kuwa ndani ya neno. Mwambie tena, unahitaji tu kukubali kuwa ndani ya neno. Mwambie usije kanisani kiasara. Ukipewa neno, kaa ndani ya hilo neno. Mwambie ulipewa neno la ujasiri, kaa ndani ya ujasiri huo. Mwambie ulipewa neno la utendakazi, kaa ndani ya hilo neno la utendakazi. Mwambie ulipewa neno la kupenda, kaa ndani ya hilo neno la kupenda. Mwambie ulipewa neno la kuwa na mamlaka, kaa ndani ya mamlaka. Ulipewa neno la maongozi ya Roho Mtakatifu, kaa ndani ya hilo neno. Mwambie hivyo utafanikiwa sana, utastawi sana, magonjwa hayatakuweza, umasikini hautakuweza, upumbavu hautakuweza. Mimi hapa niliwahi kuwa mgonjwa, very sick. Nilikuwa mgonjwa kweli, kwa nikawa tu ni mtu wa hospitalini. Lakini nilipokubali kuwa ndani ya neno, yale magonjwa yalipukutika yakaondoka yote, nikabaki mimi na afya njema. Mimi nilikuwa maskini. Mwambie jirani yako, umewahi kuwa maskini wewe? Nilikuwa maskini mpaka naomba sadaka. Nilikuwa Simtolee Mungu sadaka yangu, sina. Lakini nilipokubali kukaa ndani ya neno, umaskini ukafa ndani yangu. Mungu anakuambia tu kitu kidogo, toa zaka, neno lake, toa zaka, neno lake. Nakwambia unapofanya hicho kitendo, mimi nitampinga alaye, hata kula mazao yako, hata yapukutisha kabla ya wakati. Anasema nitafungua madirisha ya mbinguni upate mema hata ukose pa kuweka. Ni neno, kila kitu Mungu anafanya kwa neno. Sasa wewe unatakiwa uwe ndani ya hilo neno. Unatakiwa uwe ndani ya hilo neno. Anasema nijaribuni kwa hivi. Kwa kukaa ndani ya neno, unakuwa kiumbe wa ajabu, kwa sababu vyanzo vyako vyote vya maisha havi ulimwenguni, vinakuwa ndani ya uhai wake. Kwa mtu ambaye ulikuwa huna kitu, watu hawataelewa umefanya nini, hawataelewa. Mnatoka wote asubuhi, lakini wewe ukiwa ndani ya neno, watu hawatajua umefanya nini, lakini watakukuta una kila kitu. Hey, shangilie Bwana, haleluya. Mimi nilikuwa siwezi kusamehe, nilikuwa siwezi. Nilikuwa siwezi. Naweza nikamchukua mtu nikamweka hapa, na mwingine nikamweka hapa, na mwingine nikamweka kiunoni, na mwingine nikamweka mgongoni, na mwingine nikamweka kila mahali. Mimi nina watu nimewabeba, ninao. Lakini kilichoniponya ni kuwa ndani ya neno. Nilipolikubali neno la msamaha likaingia ndani yangu, na mimi nikaingia ndani ya hilo neno, nikazama ndani ya hilo neno. Nakwambia kiburi chote, kwa sababu kutokusamehe ni kiburi. Kiburi chote cha kutokusamehe kiliyeyuka. Nikajikuta wale waliokuwa maadui zangu wakawa marafiki zangu. Walionisema vibaya wakawa ndio watu wangu wa karibu, tunazungumza. Jesus. Watu ambao walinitenda wakawa ndio watu ambao mimi kazi yangu ni kuwasifia na wao kazi yao ni kunisifia. Maisha yamebadilika, lakini kilichonibadilisha sio kingine, hakiko Nigeria, hakiko Marekani, ndani ya neno. Ndani ya neno. Mimi nilikuwa sijui nifanye nini duniani. Nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui. Nipo tu. Miaka inaenda. Ukiniambia Lili, wewe una nini unafanya duniani? Sina. Nipo tu. Yaani mtu kuishi duniani unafikisha miaka 40 alafu hauna kitu unafanya. Yule mwandishi wa Mhubiri anasema ni heri mimba iliyoharibika. Kwa sababu neno, ukikaa ndani ya neno, neno ni chapakazi. Neno ni mtendaji. Alipomuumba mtu mara ya kwanza, cha kwanza kumpa kilikuwa ni kazi. Huwezi kukaa ndani ya neno alafu huna kazi. Kwamba unaamka asubuhi unakaa, jua likisogea na wewe unasogea, hicho kitu hakipo. Mwambie jirani yako, ndani ya neno unakuwa chapakazi. Tena hutaki kuchagua kazi. Uchagui kazi. Ukiwa ndani ya neno uchagui kazi. Fanya kazi iliyopo. Nilipoungwa na neno, kazi yangu ya kwanza kufanya ilikuwa ni kulima. Nilikuwa nalima mboga mboga. Mungu Amenipa, nina eneo lilikuwepo tu, nina magugu, halina kazi yoyote, maji ninayo, lakini sina hata hela ya sadaka. Mungu akaniambia, Lili, ndani yangu nakupa uwezo wa kazi. Nikaanza kuamka saa 9 nalima, saa 9 nalima, saa 9 nalima. Mazao yangu yalipomea yakastawi, yakang'aa. Nikaanza kuuza kila kona, nauza. Vibubu vyangu vikajaa hela, mifuko yangu ikajaa hela, kapu zangu zikajaa hela. Jesus, nikaanza kunukia hela. Lakini haikuanza isipokuwa niko ndani ya neno. Huwezi kuwa ndani ya neno ukawa mvivu. Mtu aliye ndani ya neno hawezi kuamka saa 4. Hey, Jesus. Naongea na watakatifu. Huwezi kuamka saa 4. Unaamkaje saa 4? Wakati saa 4 watu wanarudi kazini. Jesus. Hamjawahi kuona watu? Mimi nimesoma kwa shida. Siku moja tulijikuta tumeamka saa 8 za usiku. Tuko kituoni saa 8 za usiku. Hatujui kama saa 8 za usiku. Tumefika Kariakoo saa 8:30. Tuna uniform. Saa 8:30 tuko Kariakoo na uniform. Lakini pamejaa. Yaani unaweza ukashangaa Kariakoo pamejaa, lakini hiyo saa 8:30 watu wamelala fofofo. Lakini kuna ulimwengu huku uko hai, wanafanya kazi. Hawa ambao saa 8:30 wapo kazini, saa 1 wameshafunga kazi, wanarudi nyumbani. Mwambie jirani yako, ukiwa ndani ya neno huwezi kukosa mapato. Mwambie kwa sauti hiyo, mwambie ukiwa ndani ya neno huwezi kuwa maskini, kwa sababu neno sio maskini. Neno alikufundisha umaskini. Neno alikupi wewe kuwa mvivu. Neno alikufanya wewe kuwa mzigo. Unakaa na watu, wewe kazi yako kuangalia masinema tu, ufanyi kazi. Ni machukizo. Watu wanasema ataondoka lini, ataondoka lini, ataondoka lini? No, wewe hautafukuzwa. Watakung'ang'ania kama Yusufu. Hawawezi kufukuza. Kuwa na wewe mmoja ni kama kuwa na mbingu. Jesus. Yaani hatuko hapa kupiga mark time. Tunataka kuwaona watu wanastawi. Kaa ndani ya neno. Ili neno litafunua vitu ndani yako hata wazazi wako hawajui. Kaa ndani ya neno. Heshima iko ndani ya neno. Kutawala kuko ndani ya neno. Kumiliki kuko ndani ya neno. Kung'aa kuko ndani ya neno. Afya njema ndani ya neno. Ubora ndani ya neno. Kibali ndani ya neno. Nguvu ndani ya neno. Unataka mume, unataka mke, ndani ya neno. Mimi mume wangu nilimpata ndani ya neno. Unaweza usielewe. Sikiliza, nilikuwa sifa za nje sina. We pambana kutafuta sifa za nje, lakini nakwambia sifa kuu, kaa ndani ya neno. Ndani ya neno. Acha mambo ya kurukaruka, yanapoteza muda, unachoka. Potea ndani ya neno humo. Nakwambia ukiibuka, kila mtu anafurahia ushuhuda wako. Kila mtu anasema yuko Mungu. Kila mtu anasema na ahimidiwe. Kila mtu anakusherekea. Kaa ndani ya neno. Ili neno linapokuja kwako, usikubali lianguke chini. Wewe unatakiwa wewe ndio ukae ndani ya hilo neno. Ndio kanuni inatutaka. Kaa ndani ya hili neno, likutawale, likumeze. Jesus, likufunike, likutambulishe, likupe lenyewe harufu nzuri, lenyewe lina kila kitu. Kaa ndani yake. Sema kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, mimi na neno ni mmoja. Nimekubali leo kukaa ndani ya neno. Ninakataa kila roho inayonizuia kuishi ndani ya neno. Kwa jina la Yesu, ukomo wowote uliowekwa kwamba niwe mbali na neno, leo nauchukia. Leo nauchukia mazao yoyote, mazao yoyote kwenye ulimwengu wa roho yaliyozaliwa ili mimi niwe mbali na neno, leo nayachukia kwa jina la Yesu. Visomo vyote vilivyosomwa ili mimi niwe mbali na neno, leo hii hivyo visomo na vichukia kwa jina la Yesu. Urithi mbaya wowote nilioupokea unaoninyima kuwa ndani ya neno, huo urithi leo na ulaani kwa jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, na yaharibu sasa makamio mabaya ya yule adui yanaonizonga, yanaonitafuta, yanaonihitaji ili yanizuie kukaa ndani ya neno. Leo hii hayo makamio na yabatilisha na ikataa misingi mibovu iliyoinuliwa na wazazi wangu toka kizazi cha nne, kinachozuia, misingi inayozuia mimi kukaa ndani ya neno, kwa jina la Yesu. Kila msingi na hukumu, kila msingi na hukumu, maneno ya wanadamu, mifumo ya wanadamu, mifumo ya ulimwengu inayonizuia, shughuli za ulimwengu zinazonizuia kukaa ndani ya neno, leo hii hiyo mifumo na iharibu kwa jina la Yesu. Hali ya kudumaa, kutokukua kiroho, leo hii nabatilisha kwa jina la Yesu. Ee Roho, kila hukumu kwenye ulimwengu wa roho iliyoinuliwa juu yangu ili nisiwe ndani ya neno, leo hii hizo hukumu nazihukumu kwa mkosa. Hebu ondoa chochote kinachokuzuia kukaa ndani ya neno. Ondoa chochote, ondoa chochote, ondoa chochote, ondoa chochote, ondoa chochote, ondoa chochote. Kila neno, kila wazo, kila nia, kila kusudi liondoe. Sijawasikia watu wanaoomba, sijawasikia wanaoomba, sijawasikia waliokamia. Lazima uwe kitu kingine, lazima uwe kitu kingine, lazima uwe kitu kingine, lazima uwe kitu kingine, lazima uwe kiumbe kipya, lazima udhihirike kama kiumbe kipya, lazima udhihirike. Sheterebosakata, katika jina la Yesu. Leo na laani, na laani utendaji wote wa vizuizi, na laani madhabahu zote, na laani uchawi, na laani uganga, na laani unajimu, na laani upiga bao, na laani majini, na laani leo kila roho.
Yesu, katika jina la Yesu, madhabahu zote tunazilaani kwa jina la Yesu.
Sheterebosakata ribakataya yeseketaya rikamaradaba yokopasadaba yeseketara rikoposada sheterebo.
Mapandikizo yao yote rikamasheketaya hayakasekete hayakataramasika rikotoroboseketaya yandorobosekete rikatarabaseketaya riandarabasikitaya
Maanisha, maanisha, maanisha,